Na Wizara ya Afya zimeagizwa kulipa madeni ya Halmashauri ya Kusambaza Dawa nchini KEMSA. KEMSA inahoji kuwa ina uhaba mkubwa wa fedha kufuatia kucheleweshwa kwa malipo ya dawa zilizosambazwa huku kaunti zikidaiwa zaidi ya bilioni 10. Stanley Lugaria ana kima cha taarifa hiyo.
If somebody owes you at a personal level, if somebody owes you an amount of money, they cannot come to you to borrow again. In fact, you cannot even listen to them. If they have not paid you what they owe you, of course you cannot lend them more.
Seneta wa Narok Ledama Olekina amezisuta kaunti na Wizara ya Afya, kaunti zikisajili madeni yasiyopungua shilingi bilioni 3 pamoja na serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Afya inayodaiwa na KEMSA angalau shilingi bilioni 1.4.
The proposal is as follows. Any county that owes 30 days and above, KEMSA should stop supplying the medicine until payment is made in full. We've not even looked at what the national government owes you. It's a lot. You know? 3.8 billion.
That's question two.
Yeah, we're going to the question two.
Kaunti ya Kilifi ikiongozwa kwa madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 1.7. Afisa mkuu mtendaji wa KEMSA anasisitiza kuwa madeni yatatatiza utekelezaji wa majukumu ya kimsingi kama vile usambazaji wa dawa, huku kamati ikilaumu KEMSA kwa kupeana madeni ya zaidi hata kabla ya madeni ya awali kulipwa.
We have been engaging the National Treasury, the controller of budget, and sometimes some of these things, whereas they are not anchored in law, we engage the Office of the National Treasury at disbursement to tell counties that we will not disburse your next disbursement if you don't pay KEMSA. They get that feedback. That
Kamati ya Seneti kuhusu afya Alhamisi ilikutana na mkurugenzi mkuu mtendaji KEMSA Andrew Mulwa kujadili ombi la seneta wa Nandi Samson Cherargei kuhusu madeni inayodaiwa na mamlaka ya usambazaji wa madawa ya serikali kufuatia madeni za kaunti na Wizara ya Afya.
My proposal, Chair, before you rule, before they answer, and then you rule so that we make progress, I know in the interest of time, we need those details of the debt collectors. How much have they collected and how much are you spending on them?
30 days because of exchequer and whatever, let's take at 90 days. Beyond 90 days is when they will stop.
I have a challenge with that, Madam Chair.
Yes.
We'll tell them these counties, unless they pay KEMSA their money, do not requisition, do not release any money for them to pay the other secondary suppliers.
Stanley Lugaria, Look Up TV.